Mali ya thamani ambayo bado haijulikani iliharibiwa hapo jana katika eneo la Ongata Rongai katika kaunti hiyo ya Kajiado, pale ambapo majambazi walivunja maduka na kupora mali wakijifanya kuwa waandamanaji. Duka la jumla la Cleanshelf pamoja na maduka mengine ya wafanyabiashara wadogo wadogo yanakadiria hasara kubwa. Iligharimu makabiliano makali na yaliyokwenda hadi usiku mkuu kutoka kwa maafisa wa polisi ili kutuliza hali. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alituzua eneo hilo la Ongata Rongai.
Taswira katika eneo la Ongata Rongai Alhamisi jioni. Ushahidi kuwa kilichonuiwa kuwa maandamano ya amani kiligeuka kuwa uga wa uharibifu, majambazi wakiyashambulia maduka na kupora mali kushoto kulia. Katika duka la jumla la Cleanshelf, majambazi hao walifanikiwa kuvunja na kupora, wengi wakilenga bidhaa za kieletroniki pamoja na vyakula. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Ongata Rongai wakiwafumania baadhi yao kwenye vitendo vyao vya wizi, kama inavyoashiria picha hii, polisi walipofika na kuwapata ndani ya duka hilo. Jamaa huyu akijifanya mjanja na kuvaa sare za wafanyakazi wa duka hilo, ila polisi wakaunasa ujanja wake. Huyu naye akidai kuwa simu alizopatikana nazo ni zake, ila akashindwa kuweka neno siri la kufungua.
The whole day we had been having a running battle within demonstrators and our officers, but during the afternoon they become very rushes, where they also manage to storm this supermarket, which is before us, and the officers managed to arrest roughly 50 young men whom we are now preparing them to appear in court tomorrow.
They infiltrated our protests. Waka disrupt, wakaanza kuiba, waka overcome polisi mahali sisi kama wananchi na residents wa Kajiado North constituency tukaanza hata kusaidia polisi huwa overpowered, ili tulikuwa tunashika hata hao wezi tunawapeleka police station.
Kando na hapo, mama huyu anakadiria hasara kubwa baada ya duka lake la nafaka kufagiliwa.
I can't say these are Gen Zs. These are criminals hiding under the cover of Gen Zs just to vandalize, steal, and make people go to square zero.
Huyu hapa pia akipitia mkondo sawia.
Tumeona vile vitu zinaenda, but hatungefanya anything juu wanabeba, ilikuwa ni watu wengi around 100 na wako armed. So hatujui kama hii ni maandamano ama ni uwizi. Wako na vitu, mamawe, mapanga na wako wengi.
Mchipuko huu wa ujambazi ukisababisha makabiliano makali na maafisa wa polisi. Mwisho wa siku, watu 10 walipata viwango mbalimbali vya majeraha. Ibrahim Karanja, NTV.